Cha polisi mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, wamezuia zaidi ya bodaboda 83 zinazoaminika kuwa zimeibiwa katika majengo ya hospitali ya rufaa ya Moi wakati wahudumu wa bodaboda hizo wanasafirisha wagonjwa hadi hospitalini. Kulingana na polisi wa Uasin Gishu, Benjamin Mwanthi, wameweza kufanya utafiti pamoja na maafisa upelelezi DCI ili kubaini mahali bodaboda hizo huuzwa na kwa sasa wamekamata washukiwa wanne.
Kwa muda tumekuwa na tukifuatilia wizi wa pikipiki ambao sana sana unatendeka MTRH. Hawa wezi ni kama wanangojea wakati mtu analeta mgonjwa, na wanajua wagonjwa wengi wanatoka area za reserve huko tembelea huko ndani ndani. So wakifika hapo, ukiwacha pikipiki yako upeleke mgonjwa ndani kwa casualty ama kwa daktari, ukirudi hiyo pikipiki imeenda. Tumefanya uchunguzi yetu pamoja na timu ya DCI, imeweza kutulead mahali pikipiki zikiibiwa zinauzwa. So usiku hii tumeenda Kimilili in Western Region, ndio tukapata hii assortment ya hii pikipiki. Tumepata pikipiki zile ziko full zijaguzwa ni tatu, hizo ndio zile zilikuwa zimepelekwa immediately, zingine zimekatakatwa. As you can see spares wanakatakata na kuuza kama spares. Kwa hii ya saa hii tumekamata watu wanne. Kutoka Kimilili tulikamata watatu na kutoka hapa kwetu tulikamata mmoja mwenye alikuwa anaiba MTRH.
Viongozi wa Kitui wameunga mkono mswada wa kilimo cha pojo uliowasilishwa katika